Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipatia fursa hii ya kufanya majumuisho ya michango, hoja, mapendekezo na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu wakati wa kuchangia na kujadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini ya mwaka wa fedha 25/26. Mheshimiwa Spika, hoja yetu hii imechangiwa na jumla ya wajumbe 30 ambao 18 walileta kwa maandishi na 12 waliongea moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niwatambue wajumbe wa baraza lako ambao waliongea moja kwa moja kuleta michango yao mbele ya baraza hili tukufu. Wa kwanza akiwa ni Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah maarufu Mamba, mwakilishi wa jimbo la Kwahani. Wa pili akiwa Mheshimiwa Machano Osman Saidi, jimbo la Mfenesini. Suleiman Makame Ali, jimbo la Ziwani. Mheshimiwa Mwana Asha Hamis Juma, jimbo la Dimani na akiwa ni mwenyekiti wa baraza la wawakilishi. Mheshimiwa Ibrahim Makungu, jimbo la Mtoni. Mheshimiwa Mohamed Abdallah Salum, Mohamed Ahmada Salum, jimbo la Malindi. Mheshimiwa Musa Musa, jimbo la Kiwani. Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, jimbo la Tunguu. Mheshimiwa Haji Shaban Waziri, jimbo la Uzini. Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi Masharubu, jimbo la Fuoni. Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, jimbo la Kojani, na Mheshimiwa Zawadi Amur Nasur, naibu waziri na mwakilishi wa jimbo la Konde. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba niwatambue waliochangia kwa maandishi, walioleta michango yao kwa maandishi na wakiongozwa na Profesa Omar Fakih ambaye ameleta mchango wenye nyaraka 4. Mheshimiwa akifuatiliwa vile vile na Mheshimiwa Abdalla Wadi, na yeye ametoa mchango mkubwa kwa kweli kweli na tunauthamini sana. Na mwingine akiwa Mheshimiwa Mwanajuma Kasim Makame wa UWT Kaskazini, Mheshimiwa Nasor Salim Jazira wa Kikwajuni, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu Ali Abdul Gulam Hussein jimbo la Jang'ombe, Mheshimiwa Dr. Sud Nahoda Hassan jimbo la Paje, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed jimbo la Ole, Mheshimiwa Miraji Hamis Kwaza jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Sulubu Kidombo Amur jimbo la Mkwajuni, na alisema sahafawi hawakufawa. Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum aliongezea tena kwenye maandishi, na Mheshimiwa Kombo Mwishehe jimbo la Wingwi, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Rukia Omar Ramazan Mapuri jimbo la Amani, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed wa miundombinu jimbo la Donge, Mheshimiwa Bihindi Hamad Hamisi UWT Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Mariam Samni Juma jimbo la Gando, Mheshimiwa Suleiman Masudi jimbo la Chonga, na Mheshimiwa Mgaza Jecha jimbo la Mtambile. Mheshimiwa Spika, wajumbe walijikita zaidi kwenye hoja 6, na niwapongeze sana waheshimiwa wajumbe kwa ushauri wao, lakini vile vile jinsi ambavyo kila mmoja akaguswa na wizara hii kutokana na huduma ambazo zinapatikana. Mheshimiwa, hoja za waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu wakati wa michangio zililenga kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ilikuwa ni pongezi kwa serikali zote mbili pamoja na Wizara ya Maji, Nishati na Madini kuhusiana na jitihada zinazoendelea katika kutatua changamoto za maji, umeme, mafuta na mali asili zisizorejesheka. Lakini mbili, pongezi kwa serikali juu ya azma ya kushirikisha kampuni binafsi katika kusaidia kutatua changamoto za maji. Lakini la tatu, kuimarisha huduma za maji na umeme katika vijiji na maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma hizo. Nne, serikali kutafuta Namna bora kwa ajili ya taasisi za serikali kumudu kulipa madeni yatokanayo na huduma za maji na umeme ili kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma hizo. Lakini tano, kuhakikisha kiwango cha maji yanayozalishwa yanawafikia wananchi pamoja moja kwa moja na kuondosha upotevu wa maji katika maeneo yao. Sita, kutafuta njia sahihi ya kuhuisha maeneo yanayochimbwa maliasili zisizorejesheka. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako vile vile naomba kutoa ufafanuzi wa hoja za waheshimiwa wajumbe, nikianza na hotuba ya Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi iliyosomwa na Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah Mamba kwa niaba ya kamati. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana kwa hotuba yake nzuri iliyofafanua masuala mbalimbali kwa kina na ufasaha mkubwa. Nakubaliana naye kuwa wizara yetu ina majukumu makubwa ya kuhakikisha huduma za maji, nishati na madini zinapatikana kwa wakati mwafaka na zinaimarika licha ya wizara hii kukumbwa na changamoto ya uhaba wa fedha zinazopatikana kwa ajili ya utekelezaji wa programu zake. Mheshimiwa Spika, katika hotuba ya maoni ya Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati imeeleza kwamba imeridhika na utendaji wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini pamoja na shughuli zinazotekelezwa ikiwemo kasi kubwa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 24/25, hususan ukusanyaji wa mapato ambapo wizara imeweza kuvuka lengo ndani ya kipindi cha miezi 9 ya ukusanyaji. Tunakiri kuwa mafanikio yote hayo yanatokana na juhudi za watendaji wa wizara na kamati katika kutushauri na kutuelekeza majukumu hayo. Aidha, tunawaahidi kwamba fedha zilizopangwa kutekelezwa katika miradi na matumizi mengine zitatumika kama zilivyokusudiwa ili kuleta matokeo chanya kwa maslahi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo hapa kidogo. Ni kweli na leo hii nina furaha kubwa sana kuona kwamba Wizara ya Maji, Nishati na Madini imepita lengo la serikali ambalo lilipangwa. Mheshimiwa Spika, kama tutakumbuka sote, wizara hii hapo nyuma ilikuwa ukusanyaji wa fedha haizidi milioni 500, lakini leo hii tunazungumzia bilioni 17. Kwa kweli ni kazi kubwa sana, juhudi kubwa sana, na lazima kuwe na manunguniko baadhi yao, kwa sababu ukusanyaji wa mapato ni jambo moja ambalo lazima litaleta manunguniko. Lakini furaha yetu ni kwamba mafanikio makubwa tumeyapata ndani ya wizara hii, na tunaahidi tutaongeza juhudi ya kusimamisha mifumo, vile vile kuwasimamia watendaji, lakini hata wale ambao wanajaribu kukwepa kwenye mapato yetu tutaongeza juhudi ya kuwasimamia. Hatutorudi nyuma na tutaongeza maarifa yetu zaidi ili tuweze kukusanya mapato kwa maendeleo ya serikali. Mheshimiwa Spika, nikianza kutolea ufafanuzi wa suala la uzalishaji na upungufu wa maji na umeme, ni kweli tunakabiliwa na changamoto hizo, na kutokana na mipango ya wizara hali ya uzalishaji inaweza kuongezeka na kutosheleza. Naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Mawasiliano na Ardhi na wale waheshimiwa wote ambao walikuwa kidogo wana wasiwasi na hili, wajumbe wa kamati, wananchi wote kwa ujumla, kuwa wizara inaendelea kwa kasi kubwa kuimarisha huduma za maji na umeme mjini na vijijini, na sote tumekuwa mashuhuda namna watendaji wa taasisi zetu wanavyopita katika majimbo yetu kwa lengo la kuwaunganishia wananchi huduma zinazotolewa na Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Mheshimiwa Spika, tunaahidi kuwa dosari hizo zilizobainika hazitojirejea tena. Mheshimiwa Spika, na kuahidi dosari zile ambazo zimebainika hazitojirejea tena, na tayari wizara pamoja na taasisi zetu zinaendelea kuzitatua changamoto hizo Kwa kushirikiana na wataalamu kutoka wizara na taasisi ya SMT, TANESCO na ile kampuni yetu ya Rand Water ili kuweza kuleta huduma bora. Mheshimiwa Spika, nipongeze kamati kwa kuthamini jitihada zinazochukuliwa na wizara pamoja na ZECO. Ni watoe wasiwasi kuhusiana na udhaifu na uhafifu wa megawatts za umeme. Suala hili tayari tunalishughulikia kwa kushirikiana na TANESCO. Hata hivyo, Zanzibar ina mpango wa kuwa na vyanzo vyake wenyewe vya umeme vya ndani ikianzia na megawatts 18 ambayo tumeanza utekelezaji wake pale Makunduchi. Vile vile wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati ya SMT na shirika la TANESCO inaendelea na tafiti ya kulaza waya mpya chini ya maji kutoka Ras Kiromoni kuja Zanzibar. Mheshimiwa Spika, hapa naomba vile vile nirudie kidogo mpango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kipindi kijacho ni kulaza waya wenye uwezo wa megawatts 200. Ule ambao tunao sasa ni wa megawatts 100 na ule ambao mkongwe zaidi ni wa megawatts 45, na wote takriban umeshakuwa covered na matumizi yetu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kulaza waya mwingine wenye ukubwa na uwezo wa megawatts 200, lakini umeme wake utakuwa ni wa mkondo wa kilovolt 220, tukiacha na ule umeme ambao tuko nao wa kilovolt 132. Mheshimiwa Spika, uwepo wa vyanzo hivyo kutapunguza tatizo la uhaba wa umeme na kuifanya Zanzibar kuanza kuingia katika medani ya uzalishaji umeme yenyewe kwa kutumia chanzo mbadala ya umeme wa jua. Aidha, wizara inaendelea kuwakaribisha wawekezaji wenye nia ya kuwekeza katika vyanzo vingine vya umeme ikiwemo umeme wa gesi na vyanzo vinginevyo. Mheshimiwa Spika, hapa vile vile naomba nitoe taarifa kwamba ndani ya nchi yetu, ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar kuna maeneo sasa hivi ni takriban zaidi ya miaka miwili umeme haujawahi kukatika hata siku moja. Hivyo lengo la serikali ni kwenda huko, na hivyo tunaonesha kwamba vyanzo ambavyo tuko navyo ni katika kisiwa cha Kokota na katika kisiwa cha Njau. Kote huko kuna umeme ambao ndani ya miaka miwili, zaidi ya miaka miwili haujawahi kukatika. Tujue kwamba tuamini, tukizungumza vyanzo mbadala, huo ni umeme wa jua. Kwa hiyo uwezekano upo na serikali inajipeleka huko kuhakikisha kwamba wawekezaji hawasumbuki. Hilo ndio lengo la serikali. Mheshimiwa Spika, aidha Wizara ya Maji, Nishati na Madini imepanga kumaliza tatizo la upungufu wa huduma za maji safi na salama na changamoto za umeme kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa na ile tunayotarajia kuitekeleza kwa mwaka wa fedha 24/25. Aidha, wizara kupitia kampuni ya Rand Water Zanzibar ina imani itatatua kero zote za usambazaji na ufikiwaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wa Unguja na Pemba. Mheshimiwa, na hapa naomba nitoe ufafanuzi wa hoja ambazo wa maswali ambayo alichangia Mheshimiwa Profesa. Mheshimiwa Profesa alichangia maswali mengi kuhusu kubinafsisha, serikali ilikosa uvumilivu. Alizungumza vile vile kuhusiana na mkataba wa Rand Water uwekwe wazi, serikali ibinafsishe utumishi wa umma na si kubinafsisha taasisi zetu. Mheshimiwa Spika, naomba nijikite moja kwa moja na nimweleze Mheshimiwa Profesa kwamba serikali haijabinafsisha. Neno ubinafsishaji, ndugu zanguni waheshimiwa, ni privatization. Privatization ilianza kufanyika kuanzia 1980 na kwa sasa ndani ya Zanzibar hakuna privatization. Ndani ya Zanzibar kilichopo sasa hivi ni outsourcing. Tuna outsource kutafuta ile efficiency ya utendaji, tunaongeza nguvu na juhudi, na tujue kwamba bado serikali inathamini utaalamu wa wazalendo ambao wamefikisha ZAWA yetu hapa tulipo. Ni kweli hata juhudi zao tunazithamini, Kwa kweli katika awamu hii ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kulikuwa kuna uhifadhi wa maji lita milioni 46, lakini leo tunazungumza lita milioni 169 za uhifadhi wa maji. Hizo ni juhudi kubwa ya miradi ambayo imesimamiwa na wataalamu wetu wazalendo. Mheshimiwa Spika, naomba hili lieleweke kwamba Zanzibar hakuna ubinafsishaji, kuna outsourcing ya kutafuta efficiency ya huduma ambazo tunazitoa. Tunaongeza nguvu, tunaongeza utaalamu kwa wenzetu ili waweze kusimamia na kupata huduma ile ambayo tunastahili. Mheshimiwa Rais wetu still na juhudi yote ambayo ilikuwa inachukuliwa na wataalamu wa ndani, lakini bado kasi ambayo ameitegemea yeye kwa wananchi, yeye bado aliona kuna haja ya kuongeza hivyo, na ni kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka nilitolee ufafanuzi hilo kwa sababu kuna walio wengi na maneno mengi ambao wanazungumza huko nje kwamba ZAWA imebinafsishwa. ZAWA haijabinafsishwa. ZAWA haijabinafsishwa, wala serikali kwa sasa, serikali ya Mapinduzi Zanzibar haibinafsishi. Haibinafsishi isipokuwa inaongeza juhudi, maarifa na nguvu kwenye kazi ili maendeleo yapatikane. Tumeona ndani ya viwanja vya ndege, tumeona kule bandarini hali imeenda vizuri. Ndani ya viwanja vya ndege tunaona kwamba kulikuwa serikali ndio inatoa hadi inalipa mishahara serikali, lakini kwa sasa serikali inakusanya zaidi ya bilioni 15 ambayo ni faida. Sasa hayo ndio ambayo serikali wanatafuta. Naomba nitoe ufafanuzi. Shirika Zanzibar Water Authority kwa mwezi inakushanya haizidi milioni 200. Sasa tukizungumza milioni 200 kwa mwezi, wale hawajilipi mshahara, mshahara unatoka serikalini. Wale hawana uwezo wa chochote hadi miundombinu lazima ingizwe fedha kutoka serikalini. Ndio maana serikali ikaamua ili kupata huduma bora, ili kuongeza utaalamu kwa wenzetu, tutafute kampuni ambayo ina uzoefu, na Rand Water ina uzoefu zaidi ya miaka 120 ya huduma hizi. Kwa hiyo waheshimiwa, tujinasibu kwamba tunaenda kuboresha hizo huduma kwa ajili ya wananchi wetu, si lengo jingine lolote. Na suala la mkataba liko wazi, anayetaka kuja kuona aje aone mkataba wa Rand Water, wala sio kificho, wala sio kificho. Tusiwe na sababu ya kukaa pembeni tukaongea ongea, hili swala liko wazi. Mheshimiwa, nadhani hilo limeeleweka. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mohamed Ahmada, mwakilishi wa jimbo la Malindi. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, mimi nataka niseme kitu kimoja kakaangu. Yule ni rafiki yangu kama alivyosema naibu waziri, yule ni rafiki yangu. Na watu wa Malindi wanasokota sana kwa sababu watu ni watu wa mjini, wanataka maendeleo kwa kasi. Lakini niseme kitu kimoja Mheshimiwa Mohamed Ahmada, kuna watu wana maneno mengi sana. Wana maneno mengi sana. Hata mmoja alikuwa anatokea hapo kwa jimbo lako. Siku moja nikasema nimjibu. Niko na mjomba wangu mmoja akaniambia, mjomba usimjibu. Kwa sababu yule unamuona kavaa koti vizuri. Vile umemuona kavaa koti na kanzu. Sio kwamba wanaume wote wanaovaa makoti na kanzu ni wanaume, wengine wamesha left group. Nikaa sijaelewa, anaambia wengine wamesha left group, mjomba achana naye usimjibu. Na mimi namshauri Mheshimiwa Rais majibu yake yaendane na vitendo kama anavyofanya. Ameweka mabati, mabati yameondoka. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, na kuhakikishia ndani ya jimbo la Malindi tuna mradi wa JICA wa dola milioni 100. Tunaenda kuimarisha maji ndani ya jimbo la Malindi, wala hofu usiwe nayo. Na mradi huo tayari bado kuanza kazi tu. Na ukitaka kwamba ukaone mpaka ofisi zao zipo, washaingiza mpaka vifaa vyao, tunasubiria kuanza hiyo kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahmada, kwa upande wa maji naomba usiwe na hofu. Lakini tulipozungumza kwamba tutapitisha bomba chini ya bahari kwa upande kupitia baharini, Mheshimiwa, tumeshaanza. Tumeleta huko huko ndani ya jimbo la Malindi, Lakini priority kwanza tulipeleka pale hospitali ya Mnazi Mmoja, na bomba limepita Kilimani kwa shona wa mafundi cherehani. Hata mimi mwenyewe nimeshiriki na ndio maana nakuonesha limepita wapi. Kwa hiyo ujue kwamba tumesogeza maji kule, na watu wa Mji Mkongwe waendelee na subra, tunakamilisha huo mradi. Haitokuwa busara kwamba tutumie nguvu kubwa ya fedha za serikali ambapo serikali kuna mradi unakuja, tulioona tu rescue ile hali ya hospitali ya Mnazi Mmoja na ule mradi ule mkubwa wakati tunao uje umalize hiyo haja ya wananchi wa jimbo la Malindi na Mji Mkongwe. Lakini vile vile kwenye suala la umeme, Mheshimiwa Mohamed Ahamada, pale ndani ya Mji Mkongwe kweli kuna upungufu wa umeme, tunakiri. Umeme uliopo ni wa 11 kV, ni mkondo wa 11 ulioko. Lakini lengo la serikali ndani ya mradi huu wa Zesta, tunaondosha line zile za 11 kV na tunakupelekea line ya 33 kV ili umeme utosheleze kwa watu wa Malindi na wote ambao wanakuja kuwekeza hoteli maeneo ya Mji Mkongwe. Mheshimiwa Mohamed Ahamada, ondoa hofu kwenye hilo. Lakini bado ulikuwa na maswali mengi, maana nimeangalia hapa da nikasema ndio ulikuwa unaongoza. Mheshimiwa Mohamed Ahamada, vile vile ulitaka kujua wafanyakazi ambao wamepelekwa ZAECA. Mheshimiwa, wafanyakazi walikuwa ni 13, wafanyakazi watatu hoja zao zimemaliza ZAECA na tayari wako ZECO wanaendelea na shughuli zao na wanalipwa mafao yao yote, na wale 10 bado wanaendelea na uchunguzi. Lakini kuendelea na uchunguzi, tuna taratibu za kiutumishi, sheria nambari 2 ya 2011, kwamba mfanyakazi analipwa nusu mshahara. Pale itakapotokezea tatizo, basi yeye atakumbana na sheria kama ambavyo utaratibu wa kisheria upo. Lakini kwenye hili nipende kusema kwamba kwa sasa malalamiko ya kupeleka wafanyakazi ZAECA ni makubwa. Nimwagize Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, mfanyakazi wowote ambaye atatenda kosa ndani ya taasisi yetu, basi la kwanza isimame sheria nambari 2 ya 2011 ili kupata haki yake ya kiutumishi. Then kama serikali itakuwa ina haja ya kumchukulia hatua nyingine, ichukulie hatua nyingine, lakini la kwanza isimame sheria nambari 2 ya 2011. Kwa hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahamada, swala lako lina mchango mkubwa kwetu sisi, na maelekezo yake yangu kama waziri mwenye dhamana ya wizara hii ni hayo. Lazima wafanyakazi wote tuwatendee haki kupitia sheria ya utumishi. Kama kosa lake alilotenda ni kufukuzwa kazi, afukuzwe kazi mara moja. Na ninapozungumza hili, nina study case ambayo mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kama itafanywa vile. Kuna mfanyakazi mimi mwenyewe nimemkuta anauibisha umeme na nikasema afukuzwe kazi. Hatimaye nikakuta kapelekwa kwenye vyombo vya sheria, kapelekwa polisi. No, haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi. Na mimi baadaye nikaja nikaambiwa kashinda kesi. Kashinda kwa nini? Na wakati sheria ya utumishi, huyu ni mwizi katuibia, afukuzwe kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahamada, sheria ni msumeno, ni mbele na nyuma. Kwa hiyo ukisikia kafukuzwa kazi, kesi yake ipo na alilolifanya lipo na sheria imechukua mkondo wake. Na nimefurahi sana kwa kuwatetea kwa sababu wote ni raia wa nchi yetu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mohamed Ahamada. Lakini nikija kwa hoja ya Mheshimiwa Mwanaasha, mwakilishi wa jimbo la Dimani na mjumbe na mwenyekiti wa baraza. Mheshimiwa Mwanaasha yeye alitaka kujua kwa nini haikuwekwa bajeti ya kuimarisha huduma ya mamlaka ya maji Zanzibar kwa mwaka huu wa 25-26 ni 00. Ni kweli. Na mwaka uliopita ilikuwa ni bilioni 9.13. Ni kweli kwa sababu sasa shughuli zile, wakati Rand Water tumewapa majukumu ya kusimamia uendeshaji na operation ya day to day, wale wafanyakazi kwa kipindi cha miaka miwili watakuwa wanalipwa na serikali kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Tukiwa ambapo, na nimeshaeleza mwanzo hapa kwamba ukusanyaji wa fedha Na hata huduma zinapopatikana ufanisi ulikuwa ni mchache. Ndio maana serikali ikaamua kuileta kampuni ya Rand Water kwa ajili ya kusimamia hayo. Lakini hatuwezi kuwapa mzigo sasa hivi wa kwamba wao waweze kulipa hizi fedha wakati ukusanyaji kwa mwezi tunaujua ni mdogo. Kwa hiyo serikali moja kwa moja mzigo ule utakuja ndani ya wizara na ni kipaumbele nambari moja cha kuwahudumia hawa wafanyakazi. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuna suala ambalo nachanganya pamoja na Mheshimiwa Mohamed Ahmada kwenye jibu hilo. Kuna suala la kusimamia upatikanaji, kuimarisha huduma za nishati. Mheshimiwa Mohamed Ahmada aliongea kwamba hapo fedha imekuwa ni kidogo. Kwa mwaka wa fedha uliopita 24/25 ilikuwa ni bilioni 212.2, lakini kwa mwaka huu ni bilioni 51. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, ni kweli kuna difference ya bilioni 160, lakini kwa sababu gani? Sababu ni hii: huduma hii imepungua kwa kiasi kikubwa, takriban bilioni 160 zimepungua kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kukamilika kwa baadhi ya shughuli za miradi mikubwa ikiwemo mradi wa Zesta. Mradi wa Zesta ambao utajenga laini ya kilomita 100 kutoka Welezo kwenda Ubago, Ubago kwenda kusini na kwenda kaskazini pale maeneo ya Matemwe, maeneo ya Matemwe, na utakuwa na uwezo wa kilovolti 132. Kwa hiyo gharama kubwa sana hii ambayo ilikuwa itumike, na kwa sababu mradi huu ndio unaendelea kutekelezwa, kwa hiyo gharama hii haitokuwepo, Mheshimiwa Mohamed Ahmada, na ndio maana ili fungu likapungua kiasi hicho. Lakini vile vile kuna kusimamia huduma ya upatikanaji wa madini, vile vile bajeti yake imepungua kutoka bilioni 66 hadi bilioni 44, kukiwa na tofauti milioni 66 hadi milioni 44, kukiwa na tofauti ya milioni 22. Mheshimiwa, hii huduma imepungua kwa takriban pesa hizo kwa sababu hawa tutawakita zaidi kwenye OC katika kazi za huduma ya nishati, na badala yake huduma ya madini itatumika fungu la fedha za retention, zile fedha za retention zinazotokana na makusanyo ya maliasili zisizorejesheka. Aidha, huduma hii ya madini kutokana na nature ya shughuli zake kutumia fedha nyingi, na hivyo ingepelekea karibu fedha zote za OC ya idara ya nishati kutumika katika madini pekee. Kwa hiyo moja kwa moja fungu hili tumelipeleka kwenye kutumia fedha za retention na sio wasitumie fedha zinazotoka wizarani za OC. Lakini vile vile ukazungumza kwenye idara ya uendeshaji na utumishi kwamba kuna 00. Ni kweli huduma hii haikutekelezwa tena, kwa vile idara ya utumishi inatakiwa kuwa na huduma moja.